Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, na hiki ni kipindi cha ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo ndani ya Quran, na maneno ya Mwenyezi Mungu ni ilmu, yako na kaida zake kama vile ilmu nyingine, na kaida aloziweka ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halqa iliyopita tulizungumzia kuhusu kilma cha samia wa naswata, na tukasema as-sam' huwa al-ahamu inda Allahi, sam'u ndio muhimu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko al-inswat. Na leo tutazungumzia al-farqu baina raa wa absara. Hivi ni vilma ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amevitaja ndani ya Qur'ani, na tutaangalia ni ipi ahamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kilma chengine. Kwa hivyo leo tuangalia raa na absara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Namli aya ya 10 anatuambia, wa alqi asaka falamma raaha tahtazzu ka'annaha jan walla mudbira wa lam yu'aqib ila akhiri. Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala amesema falamma raaha, yani arru'ya bil aini, ni kuona kwa jicho, yani live. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura nyingine, Suratu Fatir aya ya 8 atuambia afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasanan. Hapa amesema faraahu hasanan, yani yule ambaye kwamba anapambiwa yale maovu anayoyafanya ama mabaya anayoyafanya, faraahu hasanan, akaona, yani akadhani kwamba ni mazuri. Kwa hivyo unaweza ukaona kitu lakini kumbe ni dhana, sio hakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine anatuambia qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii anatuambia qad ja'akum basair. Basair yani haqaiq, yani ni dalili ambayo hakuna mtu anaweza kukataa. Basair ni haqaiq. Min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Faman absara falinafsihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia faman absara, yani yule ambaye kwamba atayafikisha akilini yale ule uhakika ama lile jambo atakapolifikisha kwenye akili. Faman absara falinafsihi, yani yule mwenye kulifikisha kwenye akili akawa ni mwenye kufanya tahlil, kufikiria na kulifahamu lile jambo, falinafsihi, basi ni kwa nafsi yake. Waman amiya faalaiha, na yule ambaye kwamba atakuwa na upofu wa akili. Hapa Mwenyezi Mungu hazungumzii upofu wa macho, yani kwa kipofu cha macho, la, yani upofu wa akili, yani wewe unasikia lakini jambo kama lile halifiki kwenye akili, yani una masikio lakini husikii, yani hulifikishi kwenye akili. Ama una macho lakini hufikishi lile unaloliona kwenye akili yako ili upate kufahamu jambo ambalo kwamba uliloambiwa. Kwa hivyo waman amiya fa alaiha, na yule ambaye kwamba ana upofu wa akili, fa alaiha, ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo kipofu sio lazima uwe ni upofu wa macho, la, kuna mtu anaweza kuwa anaona lakini maneno hayafiki ndani ya akili yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafananisha hawa watu na wanyama. Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, hakika tumeandaa moto wa jahannam wengi katika majini na watu. Watu aina gani hao? Mwenyezi Mungu asema lahum qulubun la yafqahuna biha, wako na akili lakini hawafahamu. Akili wanazo lakini hawafahamu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho la yubsiruna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hakusema la yarauna, la, bali amesema la yubsiruna, kwa sababu albasar mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ahamu kuliko kuona ru'ya bil ain. La, ni uone uyapeleke yale uloyaona kwenye akili yako ili upate kufahamu ni kitu gani. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akasema walahum a'yunun la yubsiruna, hakusema la yarauna, la yubsiruna. Walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Mwenyezi Mungu amewafanisha kama wanyama, kwa sababu mnyama anaona lakini hayapeleki yale lile aloliona kwenye akili yake akafanya tahlil na kufahamu ni kitu gani hicho. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Namli pia atuambia aya 8, wama anta bihadi al-ummi an dhalalatihim. Mwenyezi Mungu amwambia wama anta bihadi al-ummi, yani huwezi kumuongoza yule ambaye kwamba ana upofu wa akili, yani yuaona, ana masikio lakini hayafikishi kwenye akili yale anayosikia, ana macho anaona lakini yale anayoona hayafikishi kwenye akili. Huyo ndio umi ambaye kwamba ni upofu wa akili. Na Mwenyezi Mungu kwenye Suratul A'raf aya ya 198 anatuambia wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u. Mwenyezi Mungu akusema la yansitu, la yasma'u, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu muhimu ni yale maneno uliyoyasikia uyafikishe kwenye akili. Watarahum yandhuruna ilayka wa hum la yubsirun walaysa wala yarawna wa hum la yarawna, bali amesema wa hum la yubsirun. Asema Mwenyezi Mungu watarahum yandhuruna ilayka, utaona wanakuangalia wewe, wa hum la yubsirun, lakini wao hawayafikishi yale wanayoyaona kwenye akili. Yani anaona ni kama ambaye hakuona, kwa sababu baadaye utakapomuuliza, je, kama vile mfano mtu anakwambia kwamba mimi nimeonana na mtu fulani, wewe ukamwambia kwamba amevaa nguo gani, utasikia mwenzako akwambia la, hata sikutia akilini amevaa nguo gani, lakini nimemuona. Ndio hivyo, kuna kuona ambao kwamba ni kuona kwa kawaida na kuna kuona yale uloyaona ukayapeleka kwenye akili na kufahamu na kuelewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, albasar maana yake ni huwa idrakul haqiqa, huwa maarifatul haqiqa, ni kujua uhakika wa jambo, hiyo ndio albasar. Lakini raa waweza ukawa umeona, lakini kitu ambacho kwamba hukishughulikii ukawa hukifahamu undani wake wala hufahamu lolote. Kwa hivyo raa wa absara, absara ndio ahamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko raa, kwa sababu hata kipofu kad yubsiru, kipofu kad yubsiru. Wewe huna macho, ni kipofu, lakini unaweza ukapeleka kwa kushika, tuseme ushike ukuta, ushike kitu chochote, baada ya kushika unapeleka kwenye akili na ataweza kufahamu yule ambaye kwamba ni kipofu. Kwa hivyo albasar ni muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko raa. Wa ila liqa'in akhar bi mashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.